Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu. Sisi hatujatumia nguvu, nataka turudie tena. Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Nataka tusome matokeo ya sauti hiyo, mstari wa 51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata nchi. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Tuombe. Mungu bariki neno hili, siku ya Pasaka, siku ya ufufuo, tunapokumbuka kufa kwako wewe uliye hai katikati ya wafu. Asante kwa neema ya ukombozi kwa njia ya msalaba, nasi tunakushukuru kwa ajili wewe uliye Pasaka wetu. Tunavuka kwenda ng'ambo kupitia jina lako, tunavuka na kwenda mahali ambapo hatukustahili kupitia jina lako. Jina lako libarikiwe, litukuzwe katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Tuseme amen. Sema amen yenye nguvu. Haleluya. Pigie Yesu makofi mengi zaidi. Mungu akubariki. Naomba uketi, watoto mketi, watu wazima mketi. Leo Pasaka tuko live pamoja na watu wengine ambao watasikiliza ujumbe kwa njia mbalimbali. Na wangapi wanaufahamu ujumbe wa leo kwamba ni Pasaka? Yeye Pasaka wetu yuko hai. Lakini kwa neema ya Mungu nilitangaza ujumbe kwenye mitandao. Wangapi wameona ujumbe kwamba leo ni ujumbe wa namna gani? Inua mkono wako tu hivi. Haujaona? Wachache wameona. Wachache wanaingia kwenye mitandao. Pazia la chuma lipasuke leo kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, pazia la chuma linalozuia baraka zako na lipasuke. Haleluya. Na mgeukie mwingine, kama ni mwanamke mwenzako, kama ni mwanaume, mwambie pazia la chuma linalokunyima furaha kwenye ndoa yako lipasuke. Haleluya. Mgeukie wa kulia, mwingine hajaelewa huyo, mwambie pazia la chuma linalokufanya wewe uwe wa 2000, wa 5000, wa 10,000, pesa ndogo ndogo, lipasuke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pigie Yesu vigelegele na makofi mengi. Leo pazia linapasuka kwa jina la Yesu. Mwambie mwingine wa kushoto hajaelewa huyo, mwambie pazia linalokunyima uponyaji wewe na watoto wako, magonjwa ni chakula chenu, lipasuke, lipasuke, magonjwa yayeyuke. Haleluya. Ongeza vigelegele tena. Yesu aliyekufa akafufuka, huyu ameleta ukombozi kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwingine akasema, jamani, kuna pazia la chuma. Haleluya. Nataka niongee kwa habari ya pazia. Miongoni mwa vitu vilivyotokea msalabani, Yesu alipokuwa anateswa na pale ushindi ulipopatikana, vilitokea vitu vingi, ikiwemo ni magiza kubwa ndani ya masaa matatu. Siku nyingine nakufundisha kwa habari ya giza hilo. Lakini jambo la pili na lenyewe, wakati Yesu anapaza sauti, akapaza sauti na akasema, roho yangu naiweka kwako. Ghafla pazia la hekalu likapasuka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Pale palikuwa panaitwa Goligota, palikuwa panaitwa fuvu la kichwa.
Pale hekalu alikuwepo kwenye fuvu, lakini aliposema yale maneno kule waliokuwepo hekaluni walikuwa na saa wanaangalia, na wale akida waliokuwa na mlinda walikuwa wanajua, na sekunde walikuwa wanazielewa. Ile sekunde walioitaja, akasema roho yangu naiweka kwako, pazia likapasuka la hekalu. Haleluya! Sasa huyu Mathayo, Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, Injili ya Marko wameweka tofauti jinsi walivyoripoti hizi habari. Hizi ni injili zinazofanana, ukiacha Injili ya Yohana ambayo imeandika yale hawa watatu hawajaandika. Hizi ni injili mfanano. Sasa nataka nikusomee maandiko mengine kwenye kitabu cha Luka 23 mstari wa 44 na mstari wa 48, alafu na Marko sura ya 16 mstari wa 37 na mstari wa 39. Kitabu cha Marko 15 mstari wa 37 mpaka 39. Nataka nikusomea hayo maandiko. Mstari wa 37, naye Yesu akatoa sauti kuu akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akaimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kitabu cha Luka 23. Tunaona Marko, Mathayo na Luka, Marko hawatofautiani sana, lakini yeye Marko anaripoti yule akida alipoisikia ile sauti ya kukata roho akatetemeka, akakubali kwamba huyu alikuwa mwana wa Mungu. Lakini pale Mathayo anaelezea baada ya pazia kupasuka, yeye anasema ile pazia likaambatana na tetemeko, likaambatana na vitu vingi vilivyosababisha huyu akida baada ya kuliona tetemeko, baada ya kuona yaliyotokea, akasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kitabu cha Luka 23 mstari wa 44, nikusomee na mstari mpaka wa 48. Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9, ambao ni saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Alafu Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida za Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Mungu ayabariki maneno haya yote katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Na mkutano tuseme amen. Tuseme amen. Tuseme amen. Sasa ninakuletea ujumbe wa Pasaka. Pasaka ya 2025 mwaka huu. Nataka uelewe na likae ndani ya moyo wako na lilete ufunguo ili neno ya kwamba miongoni mwa vitu vilivyotokea katika kifo cha Yesu, Mathayo anaripoti kwamba baada ya sauti kubwa ya Yesu aliyoipaza, na sauti ile ilikuwa inaachilia sauti ya mwisho, pazia Marko anathibitisha katika sauti ile msalabani walikuwepo maakida wanaomlinda akiwa katika msalaba, lakini Biblia inasema Luka yeye anaripoti tofauti kwamba pazia lilianza kupasuka, alafu ile sauti ilikuwa ya mwisho. Sasa haijalishi sauti kwanza ama ni pazia ilikuwa la kwanza, maana wameripoti kwa nafasi mbalimbali. Na mimi nikisema ujumbe, kuna mtu akaenda akasimulia, mtoto wako akasimulia, mume wako ambaye yupo, na wewe mwenyewe ukasimulia, mtaripoti tofauti. Haleluya! Lakini haimaanishi kwamba walikosea. Kuna vitu vingine mwingine atapunguza na kuna mwingine hakumtaja akida, lakini akida alikuwepo. Haleluya! Lakini kuna mwingine hakutaja tetemeko, kuna mwingine hakutaja vitu ambavyo vilikuwa vinatokea pale, lakini wote wanakubaliana baada ya yaliyotokea, waliokuwepo walisema hakika huyu ni mwana wa Mungu.